Mtazamaji wa channel ya Biomedia, karibu sana, karibu tuangazie habari mbalimbali ambazo zimeweza kusheheni na kujiri katika ulimwengu wa matukio ya burudani. Bila kupoteza wakati, Official Rose D tayari nina shika story ambayo mwanadada Mange amemvaa Diamondplatnumz, atoboa siri, anamsapoti mtu anayesapoti mapenzi ya jinsia moja Anko T, na kumpotezea baba yake mzazi Mzee Abdul. Da, noma sana. Habari katika ulimwengu wa burudani, hii imekuwa ni story ambayo inatembea sana mitandaoni right now, ikiwa ni video ambayo imekuwa ikienda viral. Tumeona hiyo video bana inamuonyesha Diamond akiwa na Anko T, mwanaume ambaye kiukweli mara kadhaa amekuwa akihusishwa sana na masuala mazima ya kusapoti mapenzi ya jinsia moja. Na hata hivyo pia juzi aliitwa BASATA kuweza kuhojiwa kufuatia video ambayo ilisambaa ikimuonyesha yeye akivalia mavazi ambayo kama ni ya mwanamke fulani hivi, yani ilikuwa ni dhahiri kwamba yeye anasapoti mapenzi ya jinsia moja. Na aliweza kwenda BASATA akaweza kuhojiwa na wala hatukuweza kupata kujua kwamba waliongea nini pengine, lakini huenda waliyamaliza na BASATA, maana right now Anko T yuko na mishi zake tu kama ambavyo ni kawaida, na wala hatujasikia lolote lile, labda kama kafungiwa au vipi. Hapana shaka waliweza kuyamaliza. Sasa wote tunafahamu bana Mondi juzi aliweza kuachia wimbo wake mpya ambao unakwenda kwa jina la Sasampa, na wimbo huo bwana mkubwa Diamond aliweza kutumia msemo wa Anko T, maana kwa hapa Tanzania tunafahamu wote kwamba msemo wa Sasampa ni wa Anko T. Anko T ndo aliweza kutambulisha msemo huo mjini na ukaweza kuhiti kweli kweli. So mara tu baada ya Diamond kuachia wimbo huo, alionekana akiwa pamoja na Anko T kwenye gari wakifanya challenge ya wimbo wake wa Sasampa. Da, kiukweli video yao imekwenda viral sana. Video ya Anko T pamoja na Diamondplatnumz inatembea sana kila kukicha, na maneno mengi mitandaoni yamekuwa yakizungumzwa na mashabiki kwa kudai kwamba imekuwaje sasa mwana Mondi na Anko T ni kama wana ukaribu fulani hivi, ukaribu wao unachanganya sana mashabiki. Ukiangalia Anko T amekuwa akihusishwa sana na masuala mazima ya kusapoti mapenzi ya jinsia moja, lakini pia Diamondplatnumz yeye ni msanii mkubwa, wote tunafahamu, kwa maana ya kwamba huyu bwana ni kioo cha jamii. Sasa ikiwa kweli Anko T anahusishwa katika masuala hayo mazima ya kusapoti mapenzi ya jinsia moja, au ni kama jamii itamchukulia ndivyo sivyo. Mara tu baada ya maneno kuwa mengi kutoka kwa mashabiki bana, siku ya jana tuko na story pia kutoka kwa dada wa taifa, mwanaharakati wa mitandao ya kijamii mwanadada Mange Kimambi. Kama ambavyo ni kawaida yake, kiukweli huwawezagi kumwacha mtu salama, hususan Diamondplatnumz kwa kile ambacho atakifanya, maana hawa watu bana ni kama wanakaa uhasama. So kupitia Mange Kimambi hapo iliweza kuzungumza na kutoboa siri ambayo yanaendelea kati ya Anko T na Diamond. Ni sio mwingi wa maneno sana mtazamaji wa Biomedia, mimi nitakusogezea moja kwa moja kile ambacho Mange aliweza kukiandika kupitia Mange Kimambi hapo. Story ya dada Mange inaandikwa hivi: siku zote ndege wafananao huruka pamoja. Diamond na Anko T ni ndugu wa baba mmoja na mama mmoja. Mnachoshangaa ni nini? Yaani ameona bora amsapoti mtu anayesapoti mapenzi ya jinsia moja kuliko baba yake mzazi. Majuzi tu hapo baba yake alikuwa akililia mitandaoni kwamba Diamond hamsaidii na anayoyafanya Diamond kuna siku tu atakuja kuyajutia. Ukweli ni kwamba malipo ni hapa hapa duniani. Amekuwa akimsikiliza sana mama yake na kumdharau baba yake, akijiona kwa vile ana pesa ndo kashamaliza, lakini anatakiwa kujua kwamba hela sio kitu. Kuna siku yatamkuta, atamkumbuka baba yake na baba yake atahitajika. Bana anamaliza kwa kuandika mwanadada Mange Kimambi kuonekana kwamba katika hili la Diamond kumsupport na kuwa karibu sana na Anko T, yeye hajafurahishwa nalo na kuweza kuandika yake ya moyoni kwamba ndege wanaofanana huruka pamoja. Katika hili utaweza kujiongeza maoni yako mtazamaji wa Biomedia. Unadhani pengine Diamond kwa baba yake mzazi ni mazuri kweli anayoyafanya ama yuko wrong? Moja kwa moja maoni yako kunako next video Official Rose D nitaweza kuyaangazia. Uwe na wakati mwema.